Kule jijini Mbeya, mashindano ya Miss Mbeya yamefanyika mwishoni mwa wiki hii na mshindi final amepatikana, tunaweza kusema.
Yes.
Lakini kitu kikubwa ambacho pengine watu wamekipokea kwa utofauti zaidi ni baada ya mshindi wa Miss Mbeya kukabidhiwa zawadi ya pikipiki alimaarufu kama bodaboda hapa Tanzania.
Au wanaita tonda kule kwetu.
Tonda.
Tonda.
Yeah. Sasa pengine naweza kusema watu wameshazoea kuona like vile ukubwa wa Miss Tanzania anavyokabidhiwa magari.
Mandinga.
Utakumbuka mwaka jana Miss Mwanza naye vile vile alipewa gari ambayo ilizua maneno mengi sana kutokana na ubora wa gari.
Yeah. Maneno mengi wa gari yake.
Watu hawajazoea pengine kuona mamisi wakipewa zawadi za bodaboda.
Ni mara ya kwanza kwa sababu mara nyingi kweli misi kwenye ngazi za mkoa, umeona tumezoea kuona zawadi ni za magari hivyo. Kwa hiyo hii imekuwa ni ya kwanza kuona kabisa misi anakabidhiwa pikipiki.
Yeah. Okay, lakini unaweza kusema kwa sababu gani? Kuna baadhi ya watu wameona kama hiki ni kitu kidogo, wanaongea sana huko social media nimeona.
Yes.
Na nilikuwa nimempigia simu Miss Tanzania leo, nilikuwa nazungumza naye Queen, akawa ananiambia kwamba haya mashindano unajua uwaga uwezo ukajaji zawadi kutokana na kwamba inategemeana na uwezo wa muandaaji.
Yeah, Queen.
Umeona?
Maandalizi.
Ehe, muandaaji alioandaa mashindano. Sasa pengine uwezo wa muandaaji ndio umeishia kwenye bodaboda, lakini hii haimaanishi kwamba ashindwe kuipa thamani bodaboda aliyopewa kisa tu kapewa ni kitu aone kama ni kidogo, ni kitu kikubwa. Na yeye akaongeza kwamba mashindano haya yanafungua opportunities nyingi sana, unaelewa? Sio tu wataishia kuwa Miss Mbeya, lakini hawa ndio wanakuja kushindana kushiriki Miss Tanzania.
Hii inaashiria kwamba hali ni ngumu tuseme sasa hivi kifedha.
Umeona? Ya, pengine mambo yamekuwa magumu sana sasa hivi.
Kwa sababu unajua imekuwa ni ghafla sana, au tuseme imekuwa ni mara ya kwanza Miss kupewa zawadi ya pikipiki, hatujawahi kuona kitu kama hicho.
Yeah.
Kwa hiyo imekuwa ni surprise kwa watu wengi.
Pengine ilishawahi kutokea tujasikia, ila kwangu mimi imekuwa ni mara ya kwanza kusikia imetokea Mbeya.
Yeah. Kwa hiyo hapo, kwa sababu kwa haraka haraka kwanza hawezi kuiendesha yeye hiyo pikipiki, hataweza kuendesha barabarani.
Kwa nini siwezi?
Wewe kwa mazingira no, kwa mazingira yalivyo pikipiki ni ya kiume.
Kwa sababu mtoto wa kike? No, unaendesha tu.
Yaani kwa kawaida tu kwa yeye alivyo.
Kwani wanawake hujaona wanawake wanaendesha bodaboda?
Kwa Misi alivyo mrembo.
Au kwa sababu unaona hadhi ya no, kwani kuendesha pikipiki inamaanisha sio mrembo?
No, pikipiki zipo ambazo zinafaa watoto wa kike, ni za aina yake. Umeona, lakini hiyo ilivyo mara nyingi ni wanaume ambao wanaendesha, na sidhani kama ataendesha yeye. Na kingine, kwa sababu hiyo lazima atampa kijana apige bodaboda.
Yeah.
Huyo kijana lazima atapewa jina jipya, Miss Mbeya. Yaani piga ua lazima anaitwa Miss Mbeya.
Na by the way, kwa sababu pikipiki yenyewe imeandikwa Miss Mbeya.
Miss Mbeya. Kwa hiyo
Umeona tayari ishapigwa zile logos na nini, I mean stickers za Miss Mbeya. Kwa hiyo moja kwa moja hawezi kuzitoa zile, lazima ziendelee kuwepo kwa sababu ni zawadi ambayo amepewa na hawezi kuzitoa.
Yeah.
Sasa kwa issue ya yeye kuendesha pikipiki, mimi naamini anaweza kaiendesha kwa matumizi yake hapa na pale, lakini akijiongeza zaidi vile vile anaweza akitumia kwenye biashara, kwa maana ya kwamba ampe mtu, mtu anakuwa analeta hesabu za wiki. Kwani kwa wiki analeta shilingi ngapi watu wa bodaboda?
Kwa wiki sijajua, ila kwa siku.
Kwa wiki kuna mtu alikuwa ananidokeza hapa, okay, amenitumia message mtu mmoja akaniambia kwa wiki ni kama 70,000.
Kwa wiki inawezekana.
Yeah. Ina maana kila siku ana ni shilingi 10,000. Kwa hiyo ina maana ukimpa pikipiki yako mtu, yani dereva akuendeshee, kwa maana aifanyie biashara, achukulie abiria, asafirishe hapa na pale, anakuletea 10,000 kila siku.
Yeah.
Kwa hiyo ina maana kwa wiki 70,000.
Na sabini yako nzuri tu una laki na themanini, laki mbili themanini.
Kwa mwezi 7 mara 4 ngapi? 280,000.
Yeah. Na hiyo ni siku za kawaida. Siku za sikukuu kwa siku hata 50 unalaza ndani.
Okay.
Siku za sikukuu ya 50, 40 unakuwa unalaza. Lakini mimi navuta picha unavyosema kwamba Misi aendeshe pikipiki ile.
Anaweza kuwa, kwani nini cha ajabu? Pikipiki kwa no, wewe hujaona baadhi ya wadada wakiendesha pikipiki na ni warembo kabisa.
Wewe mvutie picha alivyo.
Kwani kuna ajabu gani?
Za aina gani?
Kuna ajabu gani ya kuendesha pikipiki?
Hakuna ajabu.
Hata haijalishi aina.
Hakuna ajabu.
Kwani Esco?
Angalia yeye mwenyewe alivyo. Kwanza atavaa vazi gani? Suruali, sio manake? Na pikipiki lile, town nini, mimi siamini. Ziko pikipiki ambazo ni flexible kwa wadada.
No, hapana.
Unazijua vile vihai vile.
By the way, pikipiki ni nzuri. Huwezi ukasema hii pikipiki ni nzuri.
Ya kibabe ndiyo, ila kwake yeye sidhani kama anaweza kaendesha kikweli.
Ni nzuri.
Yaani kwa sababu ni hivi, mamisi wote ambao wamepita mara nyingi tumezoea wanapewa nini?
Okay.
Magari. Yeye ndio kwanza yeye mwenyewe lazima
Kwamba yeye unafikiri atafikiri atahisi aibu au?
yeye lazima kwanza ajisikie mwenyewe moyoni kwamba da aisee, wenzangu wote miaka ya nyuma magari, mimi leo umeona kwenye pikipiki.
No, no. No. Hapana. Unajua wanasema kwamba yeye kwa kama ni atakuwa analifahamu hili na nadhani pengine analitambua, na ndio maana hata yeye ukiangalia wakati anapewa anakabidhiwa hiyo zawadi siku hiyo siku anapewa, mbona kabisa alikuwa na furaha, alishajiandaa, alikuwa anafahamu na pikipiki imewekwa pale, anajua kabisa anashindania pikipiki. Lakini mwisho wa siku ya mashindano yanafungua fursa nyingine mpya kabisa, kwa sababu kama nilivyozungumza mwanzo, anapata fursa kushiriki Miss Tanzania, lakini vile vile kuna deals nyingi. Kwa mfano unaweza kuwa balozi wa mambo mbalimbali, whether ni utalii na vitu vingine kama hivyo.
Yeah, mimi nafikiri kuna haja kwa Mashirika binafsi, hata makampuni makubwa sasa kuwekeza katika haya mashindano ya ngazi za mikoa kwa mamisi, kwa sababu unajua sometime ukitoa zawadi nono hata kwa wengine ambao wako chini unawapa moyo kushiriki miaka ijayo. Leo unatoa labda pikipiki, pengine watu walitegemea kuona magari, unakuta hata wengine unakuta unavunja moyo katika kile ambacho wanaamini pengine na wanapenda kuwa mrembo mkubwa kabisa wa kitaifa hadi kidunia. So mimi nahisi kuna haja sasa pia kwa mashirika makubwa ambayo yanaweza kusupport nafasi hizo, ili basi zawadi, nahisi zawadi ya gari inafaa zaidi kuliko pikipiki, mimi naona.
Lakini kitu kikubwa ambacho naweza kusema, kwa sababu unakumbuka mashindano haya yaliingia dosari yakapelekea mpaka kufungiwa kabisa.
Yeah.
Kwa hata mashindano ya Miss wa mikoani yalikuwa hawazalishi kutokana na kama Miss Tanzania ilikuwa imefungiwa.
Imefungiwa.
Sasa kutokana na ile dosari, na unakumbuka wale walikuwa na wadhamini wengi sana wakubwa.
Yeah, kweli. Yeah. Kweli.
Wadhamini nao wakawa wameondoka. Kwa hiyo wadhamini waliingia hofu na waandaaji wa mashindano.
Yeah.
Kwa hiyo tena kuna haja ya kutengeneza imani mpya ya hawa wadhamini tena, tuwaaminishe kwamba sasa hivi usalama upo na pengine waandaaji wanaoandaa sasa hivi ni waandaaji ambao wako makini, wanajielewa na vitu vingine kama hivyo.
Hapo nakuelewa.
So pengine kuna kazi hao ambao wanataka kuifanya kwa ajili tena kuwavutia wadhamini upya, ukizingatia walishaondoa imani na wadhamini.
Point ya msingi sana hii. Yeah. Yeah. Point ya msingi sana.
Yeah.
Kwa hiyo tuseme amepewa tu pikipiki, sio na hela, bila mtonyo.
Pikipiki peke yake. Yeah, ni pikipiki.
Du, inabidi auze tu hiyo.
Sasa auze kwa nini?
Iko hivi. Wewe unapewa pikipiki. Umeona? Kuna wengine inategemea pikipiki, mwanangu, ukimpa kijana labda kuendesha kama biashara ina changamoto sana.
Of course inaweza kuwa na changamoto, lakini mimi naamini hakuna linaloshindikana.
Nyingi.
Anaweza kaamua akaifanyia biashara na ikasimama vile vile.
Yeah, inawezekana.
Yeah, kwa sababu changamoto za kuibiwa.
Pikipiki, kwa mfano pikipiki ina masuala ya service, najua zile mafuta nini, na pengine kawa wateja ni shida, hesabu kwa siku na yumba, umeona, ukiangalia hivyo. Kwa hiyo maybe yeye anaweza kaamua kuuza afu hela akaekeza katika masuala ya urembo. Si japokuwa
Anyways, mtazamaji wa SNS, especially wewe mwanadada au hata ni mtoto wa kiume, tuambie. Kwa sababu jambo la kwanza tunabishana hapa, Esco ananiambia kwamba eti mtoto wa kike hawezi kuendesha pikipiki.
Ya ile anaweza, lakini kwa Miss
Nadhani watazamaji wanaiona hiyo pikipiki hapo. Yaani kwa hiyo kwa sababu cheo cha umisi, ila angekuwa mdada mwingine angeweza kuendesha.
Mbeya na wanaendesha Miss afu mjini mzee jua kali huyo kwenye mataa yale.
Kwa hiyo kwa sababu tu ni misi.
Vuta.
Sasa amevaa element na atamjua akavaa element nini?
Wewe mrembo, sister du.
Esco bwana.
De kama lile.
Anyways, guys, nyinyi mna mtazamo gani? Weka hapo kwenye sehemu ya comments and then tuambie unafikiri pengine Miss hawezi kuendesha pikipiki kama anavyozungumzia Esco kutokana tu labda kuhofia yeye ni Miss tu, Miss Mbeya. Si ndio hofu unayosema hiyo?
Yeah, of course. Licha Chris, mimi naona kabisa subiri tuone kwa sababu gani?
Wewe wangapi?
Mimi naamini pikipiki hii atampa kijana alafu jamaa ajiandae kuitwa Miss Mbeya tu. Pikipiki lazima ipewe jina Miss Mbeya.
So guys, share mtazamo wako hapo kwenye sehemu ya comments and then usisahau kusubscribe kwenye channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.